Maisha ya watu wengi yanakwama ikiwa ya wengine yanaendelea mbele. Hii ni jambo la kawaida kabisa na hutokea kwenye jamii zetu za kila siku tunapoishi kwenye maisha yetu ya hapa na pale. Unaona kabisa mtu fulani maisha yake yanaenda, anatimiza ndoto zake, anatimiza malengo yake pia, wakati wewe kuna sehemu kila ukiangalia ni kama umegota namna hii, usielewe ni nini ambacho kinakukwamisha. Maisha yana vikwazo vingi ambavyo ni lazima uving'amue ili pia uweze kusogea mbele. Namba moja, inawezekana unafanya kazi ambayo huipendi lakini pia haikulipi vizuri. Moja kati ya sifa kubwa kwenye haya maisha, kwenye kufanya kazi, kazi usiyoipenda kama umetokea kuifanya, basi at least iwe inakulipa vizuri hata kama huipendi. Kwa hiyo kinachokupeleka ni kwamba unaingiza kipato. Namba moja. Namba mbili, inawezekana kabisa upo sehemu ambayo sio sahihi. Unaweza kununua maji fulani lita 1 shilingi 1,000 sehemu, alafu kuna sehemu unaweza ukaenda maji hayo hayo ukauziwa shilingi 5,000. Maana yake ni kwamba yale maji kuna sehemu yanauzwa 5,000 na kuna sehemu yanauzwa 1,000. Unaweza kana una thamani kubwa sana kwenye utendaji kazi wako, kwenye spirit ulionayo, lakini sehemu uliopo sio sehemu sahihi kwako, na hiyo spirit yako hamna kitu chochote watu wanaona kuhusiana na hiyo spirit. Vision ni ya kwako. Kwa hiyo tafuta sehemu sahihi, ujiposition kwenye maeneo sahihi ili spirit yako iweze kufanya kazi, na ile button ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako unapoiwasha, dunia nzima inaona uwezo mkubwa ulionao. Namba tatu, hakikisha unatumia nguvu kubwa sana, unatumia akili kubwa sana, unawekeza muda wako sana. Kama wewe ni mmoja kati ambao wanafanya kazi sehemu ambayo kwanza unaipenda kazi yako, ni passion ambayo uko nayo, lakini pili inaweza kuwa inakulipa kidogo ama inalipa kawaida ama inakulipa kwa ukubwa. Make sure unaweka jitihada kubwa kwenye hicho ambacho unakifanya ili mambo yako yaweze kwenda vizuri kabisa. Jioni kama hii.